Umemsikiliza Mchungaji Henrik Samuel Mwenda, umesikiliza mambo mengi, ulipata break kidogo, lakini sasa wakati huu twende tumsikilize mwimbaji wa wiki. Ile sehemu ya mwimbaji wa wiki leo tuna vitu gani ambavyo tunakwenda kuzungumza? Tega sikio, maana wakati ndio umewadia.
Mwimbaji wa wiki ndani ya Gospel Zone. Gospel Zone, mwimbaji wa wiki.
Ni mpaka pale saa 4 kamili za asubuhi kwenye Gospel Zone kutoka hapa Kings FM. 3:30 kama ilivyo ada, nilikuwa nikuambia kwamba tutakwenda kusikiliza zile tano za mwisho, lakini baada ya kumalizana na huyu ambaye tuko naye hapa studio, tunakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Hebu ajitambulishe kwanza, jina lake kamili, anaitwa nani, halafu tunaendelea. Karibu sana katika studio za Kings FM.
Shukrani sana. Labda nianze kwa kusema shalom shalom, msikilizaji wa Kings FM, na Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Baraka Nyagenda. Mimi ni msimamizi wa kazi za wasanii, lakini pia ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumika kwenye masuala mazima ya uinjilisti.
Haya, umemsikia hapo, anaitwa Baraka. Unajua majina ya kina Baraka haya, kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kwamba mzazi anavyompatia mtoto wake Baraka, anavyompatia mtoto wake jina samani, yani ninamaanisha mzazi anapompatia mtoto wake jina ndivyo maisha yake yanavyokwenda.
Naam.
Sasa wewe ni Baraka, hebu tuambie vipi maisha yanavyokwenda kwenye hilo jina?
Kwa upande wangu kwanza namshukuru Mungu kwa kuwapatia nafasi wazazi wangu ya kunibatiza jina hili la Baraka, kwa sababu maisha yangu pia yamefanyika baraka na Mungu ananitumia kutokana na zile baraka ambazo ameziachilia katika maisha yangu.
Unafurahi kwamba wazazi kwa nini walikupa hilo jina au unajutia?
Nafurahi sana kwa sababu jina langu limefanyika baraka na lifanyiki baraka kwangu peke yangu, linafanyika baraka kwa watu mbalimbali. Maanake kusimamia au kuwasaidia wasanii kufika hatua moja pia ni baraka ambazo Mungu kaziachilia kwenye maisha yako.
Okay.
Yeah.
Msikilizaji, leo tunaye Baraka, lakini yeye sio mwimbaji, yeye ni msimamizi wa waimbaji. Hebu tufafanulie vizuri kwanza. Ukisema msimamizi wa waimbaji unamaanisha nini?
Msimamizi wa waimbaji ni mtu ambaye anasimamia kazi za sanaa. Kwa mfano katika kituo cha Kings FM hapa, maanake tuna manager ambaye ndio msimamizi wa kazi zote na wafanyakazi wote wa radio.
Ndio.
Kwa maanake ni sawa sana manager ambaye anatumika pia kuhakikisha kwamba huduma ya Mungu inaenda kisawasawa. Unajua waimbaji wa saizi, yeye kama yeye peke yake kupambana ni ngumu sana. Kuna ulazima kuwa na watu ambao Mungu anakuwa amewaweka karibu yao ili wahakikishe kwamba huduma zao zinafika hatua moja kwenda nyingine.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndo natumika katika misingi hiyo hapo.
Unatumia njia gani kusimamia? Yaani natamani nifahamu kitu lakini sielewi niweke vipi, kwa maana ya kwamba nikiangalia kuna baadhi ya waimbaji mara nyingi wanalalamika kazi wanaanza, kwa sababu kuna mmoja niliwahi kumuuliza kwamba mkianza kazi asilimia kubwa mnafika njiani mnaacha, mnakwama, mnajikuta kama vile taa imezima hivi. Huwa nini kinasababisha hivyo? Mnakwama wapi? Alichonijibu akasema wengi wanakosa watu wa kuwasimamia. Hebu tupe uzoefu, nini ambacho huwa unakutana nacho kwa hawa waimbaji?
Cha kwanza nataka nizungumze hivi. Unajua Mungu katuweka hapa duniani tutegemeane, na ambapo kila mtu alichonacho ndani yake kinahitaji support kutoka kwa mtu mwingine. Mfano wewe dada mtangazaji hapa, ni kwamba lazima upate msikilizaji ili asupport kile ambacho unakifanya, na upate watu ambao wataleta matangazo ili huduma izidi kusonga mbele.
Of course.
Kwa hata kwenye huduma ya uimbaji lazima Mungu akuletee mtu ambaye anaweza kukushika mkono. Huna uwezo wa kuingia studio kwenda kufanya recording. Lazima wapatikane watu ambao watakushika mkono ufanye recording, watakao kusaidia wewe kuhakikisha pia nyimbo zako zinasambaa kwenye maradio. Wakati huo huo wakusaidie pia na wewe kufika hatua moja ama nyingine ya kuhakikisha kwamba huduma inakuwa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama wasimamizi ambao Mungu kaachilia karama hii hapa ya kuwasambazia kazi za wasanii, tunakuwa tunatumika katika misingi hiyo. Ukuta msanii ana uwezo mzuri, anaimba vizuri, lakini hana fedha za kuingia studio kurekodi, hana kitu chochote kile ambacho kinaweza kumsaidia huduma yake ikakua. Tunapatikana sisi, hatutumii hata gharama, hatutumii kitu chochote kile, tunamsaidia tu kwa sababu tuna nafasi ambayo Mungu kaiweka. Tunazungumzia connection ambayo Mungu kaiweka kwamba wewe ukikaa katikati unaweza kumvusha huyu mtu kutoka hatua moja kwenda nyingine. Kwa mfano, mwandishi wa habari ni daraja tunafahamu kati ya raia, yeye na serikali, sio hivyo? Anawaunganisha, ana connect. Ndo umuhimu ule wa mwandishi wa habari kwenye jamii ni sawa sana umuhimu wa msimamizi au meneja wa kazi za wasanii.
Okay. Kwa waimbaji wanapoamua kuanza kuimba, huko mbele wanalenga pengine mwisho wa siku wanapata chochote mkononi, si ndivyo? Ninyi sasa nini ambacho mnakipata baada ya kusimamia na kumanage hao waimbaji?
Unajua Mungu wetu ni wa haki, na anakwambia chochote kile unachokifanya unalipwa, na Mungu ndo anayelipa mishahara. Sitegemee mimi mwimbaji anilipe. Mungu ndo anayefanyaje? Anayelipa. Na anatupatia mawazo tufanye kitu gani ili tupate fedha. Kumbuka hata mchungaji anavyoenda kuhubiri pale, Mungu anamlipa pale pale. Kwa hiyo kupitia huduma ya uimbaji, sisi yeye ana karama tu ya kuimba, sisi tunafanya biashara ili maisha yake pia yaende.
Okay.
Unakuta mtu anaimba vizuri lakini maisha yake ni mabovu, maisha yake ni magumu. Mwisho wa siku anajikuta anaanza kwenda kwa waganga kienyeji, anamwacha Yesu Kristo ambaye yupo ndani yake, akiamini kwamba akienda kwa waganga ndo anaweza kapata njia na akapata fedha. Kumbe hapana, akimtumaini Yesu anamletea mtu ambaye anaweza kamgeuza yeye kuwa biashara, akamuuza. Kitendo cha kumuuza maana yake anapata fedha kutokana na ile huduma ambayo anaifanya. Kwa hiyo fedha ambazo zinakuja kupatikana kwenye ile huduma ndo hizo hizo pia zinatumika kuendesha maisha ya msimamizi, kuendesha maisha pia ya mwimbaji.
Okay. Na nataka nifahamu sasa kwa hawa ambao unawasimamia, hasa unawasimamia nini?
Okay, kwa mfano mimi namsimamia mtumishi wa Mungu anaitwa Asnat Matias, ni msanii na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay.
Yeye kwa upande wake namsaidia kuhakikisha kwamba huduma iliyo ndani yake inafika popote pale ambapo Mungu amekusudia ifike. Maanake kama ni Tanzania, kama ni Kenya, kama ni Afrika, kama ni duniani, ni namna ambavyo Mungu amekusudia ifike. Kwa hiyo mimi kazi yangu kubwa ni kuhakikisha tunafika huko. Maanake Mungu anakuwa anaachilia strategies au mipango au mawazo kwamba fanyeni hili, fanyeni hili, fanyeni hili, na sisi tunawajibika kulifanya. Anatakiwa kuingia studio kufanya wimbo mwingine na hakikisha anarekodi. Natakiwa kuhakikisha kwamba wimbo unafika kwa wasikilizaji. Ndo kama hivi nipo hapa mkoani Njombe, nimetokea Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wakazi wa mkoa wa Njombe, Mbeya, Iringa na Songea huko wapate kumfahamu Asnat ni nani, wapate kufahamu ule ujumbe ambao Mungu kaweka au kamtumia Asnat ili wapate kuusikiliza. Kwa hiyo ndo wajibu wangu mkubwa kama manager na ndo kazi kubwa ambayo naifanya kwa waimbaji.
Okay, usimamizi wako unaishia wapi? Kwa sababu mtu anapoanza, tunajua kwamba anapoanza kazi yake mpaka anafika mahali lazima ifike wakati unasema sasa mtoto huyu amekuwa anaweza kutembea mwenyewe. Usimamizi wako huu unaanzia wapi, unaishia wapi, na pengine wangapi wameshafaidika na kazi yako? Tukirudi tunakwenda kusikia kile ambacho utakwenda kutujibia katika hili, lakini kwanza tupate break hapa studio, na imani leo tutakuwa na baraka nyingi sana hapa, na amesema kwamba baraka huwa zinafanyika kwake lakini na kwa watu wengine. Natamani pia hii baraka ibaki hapa hapa Kings, au sio? Tuendelee sasa, na nataka tu unijibu lile swali langu ambalo nimekuuliza la kwamba usimamizi wako unaishia wapi?
Okay,
Unaanzia wapi, unaishia wapi?
actually kama ambavyo nimezungumza kwamba wajibu wangu mkubwa kama msimamizi wa kazi za wasanii ni kuhakikisha kile ambacho Mungu kakiweka ndani ya mtumishi wake kinafika sehemu. Maanake pale ambapo Mungu atasema hapa inatosha, naweza nikasimama, lakini Mungu akisema bado haitoshi, naweza nikaendelea naye. Kwa hiyo unajua Roho Mtakatifu huwezi kumpangia, ila anaweza ukaona mwanzo kwamba labda ibadani inaenda saa 2, muda wa kutoka ibadani usijue unatoka saa ngapi.
Okay.
Unaweza kujikuta unakesha hadi kesho yake ndo unatoka. Kwa hata kwenye usimamizi pia ni Roho Mtakatifu anayeniongoza kwamba huyu mwimbaji hakikisha unamfikisha hatua 1, 2, 3. Pale ambapo Mungu atasema inatosha, unaachana naye, unatafuta pia mtu mwingine. Na ndio maana ukiangalia asilimia kubwa ya wasimamizi wa kazi za wasanii wana wasanii wengi. Kwa sababu gani? Kuna waimbaji tofauti tofauti. Yamkini hata hapa pia Njombe kuna mtu anatamani kuimba, sijui umenielewa hapo, anatamani siku moja na yeye nyimbo zake zisikike katika kipindi hichi hapa, lakini hajui aanze vipi, hajui afike studio afanye yani aimbaje au aweje. Akikutana na mtu kama mimi naweza nikamshauri, nikamtengenezea misingi, akafika akafanya wimbo wake vizuri, ukamtukuza Mungu, watu wakapokea, wakabarikiwa na watu wakafunguliwa.
Okay. Huyu anaitwa Baraka bwana, niko naye hapa studio, na mara nyingi nakumbuka kuna siku nilishawahi kuzungumza na mwimbaji wa nyimbo za Injili na katika maongezi mengi wakawa wanatoa lawama kwamba jamani, tunakosa wasimamizi, watu wanakuwa wagumu kuhususimamia. Sasa leo tunaye furaha hapa, tunaye Baraka hapa ambaye ana mambo mengi ya kuweza kutushirikisha, ana mambo mengi ambayo tayari tumeshayasikia kutoka kwake. Baraka, kitu kingine ambacho nataka nikifahamu, pengine changamoto gani ambazo mnazipata kwa watu ambao mnawasimamia?
Okay, kwa upande wangu kwanza, kwa sababu Mungu amefanya niwe baraka na nafanyika baraka, obviously huwa naamini changamoto zozote ambazo zinajitokeza kwenye maisha yangu ni vihamasishi vya kunitoa mimi hatua moja kwenda hatua nyingine. Labda nitoe historia fupi ya maisha yangu. Kipindi cha nyuma nilikuwa nasimamia waimbaji wa Bongo Flava, maana nyimbo za kidunia, nilikuwa namtumikia shetani.
Okay.
Huko ndo nilikuwa nakutana na changamoto za kila aina na Mungu aliniacha nipigwe viboko vya kila aina.
Sio kama nielewa hadi hapo eh? Kwa hiyo nika manage wasanii tofauti tofauti wengi, siwezi kuwataja hapa. Lakini naamini baadhi ya watu ambao wanalifahamu jina la Baraka Nyagenda hata ukifuatilia kwenye mitandao ya kijamii huko watakuwa washapata picha huyu ni mtu wa namna gani.
Of course. Umetupa mkono. Hebu tuambie kitu ambacho unaweza ukatuacha nacho hapa studio siku ya leo,
Okay, sababu kubwa ambayo imenifanya nifike hapa mkoani Njombe ni kwamba nimekuja kumtambulisha mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafahamika kwa jina la Asnat Matias.
ambaye Jumapili ijayo pia tutamsikia.
Amen. Wimbo wake unaitwa Yajayo, na wimbo huu umebeba album ambayo inaitwa pia Yajayo, ina nyimbo takriban 6. Albamu hii pia inapatikana katika mtandao, unaweza kaingia Boomplay ukaipata, lakini video pia ya wimbo huu unapatikana YouTube, ukiandika Asnat Matias Yajayo unakutana na wimbo wa Yajayo pamoja na wimbo wa Njoo Bwana. Lakini pia unaweza kumfuatilia kupitia mitandao yake ya kijamii. Ukiingia Instagram anatumika jina la Asnat Matias, Facebook anatumia Asnat Palvel, lakini na mimi pia Instagram kwa jina la Baraka Nyagenda, mitandao yote ya kijamii jina hilo hilo la Baraka Nyagenda. Unaweza kafika kwa swali lolote, kama ni mwimbaji pia mawasiliano yangu yapo Instagram. Unataka kupewa ushauri, unataka kusaidiwa kwa namna moja ama nyingine kufika hatua umtumikie Mungu sawa sawa na mapenzi yake, unaweza kanitafuta tukapeana ushauri tukasaidiana kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa naombeni sana support yenu. Wimbo wa Yajayo naamini utayabadilisha maisha yako, kwa sababu yajayo katika maisha yako yanafurahisha sana.
Asante sana Baraka, nikutakie siku njema. Asante pia kwa kuja, tukutane tena siku nyingine, na nina imani Jumapili ijayo tutamsikiliza Asnat kwenye huu wimbo wake wa Yajayo, lakini tukikuwa tunafanya naye mahojiano tumsikie na yeye walau tujue changamoto gani anazozipata kutoka kwako. Unaweza ukawa wewe unasema kwamba unasimamia vizuri, lakini yeye ana changamoto anashindwa kuzisema.
Amen.
Wakati huo nafikiri tutaweza kuzisikia kutoka kwake.
Amen. Shalom.
Amina.
Oh. Mshukuru Mungu kwa kila unachokipitia leo, kwa maana ndio ushindi wako. Haleluya.